Kisugu, mambo endeleaje?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu. Niko salama kabisa na afya njema.
Safari ya kuelekea CHAN imebaki usiku mmoja tu kwenda kushuhudia ufunguzi wa mashindano makubwa kabisa barani Afrika ambayo yanahusisha wachezaji wa ndani. Kwanza tuambie mpaka kufikia hii leo umeonaje morali ya mashabiki, umeonaje Watanzania kwenye mwitiko wake?
Ya morali ni mkubwa, mashabiki wameitikia mwitikio mkubwa. Nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi kwa namna ambavyo nazunguka nanyi kuanzia maeneo ya Mbagala kule tumezunguka na leo tuko Kariakoo. Utaona mwitikio umekuwa mkubwa kwa mashabiki kwa Tanzania, kuna namna ambavyo wanaunga mkono katika hili jambo. Binafsi lazima niseme wame surprise sana kuona namna ambavyo Watanzania wanavyojitokeza, wanavyotoa support, wanachukua ticket, wanavaa jezi zao. Lakini kikubwa yote kuanikiza kuelekea mechi yetu ya siku ya Jumamosi dhidi ya Burkina Faso katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo lazima nikiri niseme mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Ule mwiba wa Tanzania kuacha kusapoti timu ya taifa na kukaa kimya, unaona kwa namna ambavyo hamasa zimefanywa kwa mtoka tumetangazwa kwamba sisi ni waandaaji wa mashindano haya. Umeona kama inaenda kutibika hiyo, ule ugonjwa unaenda kutibika?
Yes, na hakika katika hilo, kwa sababu ukiona tu namna ambavyo Watanzania wanavyojitolea kwenye hamasa, utaona namna ambavyo watu wamebadilika. Lakini kikubwa sasa hivi tumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye football ya Tanzania.
Vizuri sana, tunakushukuru mzee wetu. Asante.
Leo unapozungumzia Tanzania, tuna ligi ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika.
Unaweza ukateremka ili tuendelee kuwagawa jezi na watu wengine.
Utaona namna ambavyo kuna hatua ambayo tumefikia.
Sasa kuna lile chaguo maalumu.
Kwa hiyo nafikiri kwamba Watanzania wanazidi sana kubadilika, kuona namna ambavyo wanajitoa, kwa namna ambavyo wanakwenda kuisupport team.
Uliniambia una chaguo maalum ambao umeliona pia. Nalo chaguo maalum. Bwana mwanangu wa Chelsea njoo mwanangu.
Mimi naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa ambayo baada ya mashindano ya CHAN yatakapokuja mashindano ya AFCON, nafikiri kwamba watu wataona namna ambavyo nahitaji kutoa support juu ya timu yetu.
Safi sana. Mimi najua kwa nini umemchagua huyu. Najua kwa Chelsea njoo hapa. Najua. Bwana tumtafutie size yake. Bwana wewe Chelsea kweli umevaa jezi?
Kwa hiyo naamini kwamba Watanzania watajitokeza, wataendelea kuipa support timu yetu na tutakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Timu yako. Kweli? Safi.
Tuambie nyewe huko mnaendelea kuvuta vuta wachezaji.
Sasa na mimi pia timu yangu ya moyoni ni Chelsea.
Jana mmemshusha kiungo mwingine kutokea Senegali.
Lakini wakati tunakwenda kwenye mechi za timu ya taifa, hizi jezi zetu za Chelsea tunazitia ndani kwanza, au sio?
Kwanza taarifa hizi na nyota huyu toka umemdava, ni mchezaji wa namna gani ambaye ameingia kwenye kikosi chenu? Kwanza taarifa za kupokea na usajili wake mpaka hivi sasa.
Tunavaa jezi za timu ya taifa, au sio? Na ndio maana nimekuita kwa chaguo hilo maalum
Nyota wa pili sasa hivi.
Unajua niseme jambo moja tu.
ili tuachane na hizi jezi zetu hizi.
Kuna Alhamisi, kuna Ijumaa na Jumamosi.
Alafu tukimaliza jambo la taifa tunarudi kwenye jezi zetu na ubingwa wetu, au sio?
Leo tuko Alhamisi. Ni jambo jema tuzungumzie sana jambo la taifa. Na ndio maana tumejitoa leo, tumevaa jezi zetu ya taifa.
Safi.
Kuna namna ambavyo tunakuja kusupport na tunazungumza mambo ya taifa.
Ivae hiyo jezi juu. Vaa jezi.
Hayo mambo mengine yapo na yataendelea kuwepo na muda utafika tunazungumza.
Ivae jezi kwa juu. Tunafunika Chelsea, tunaweka Taifa Stars, au
Lakini bado mna furaha.
Tuna furaha kama Watanzania kuona namna ambavyo tumepata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya CHAN na tumekuja waandaji.
sio?
Hiyo furaha tunayo na tutakwenda Jumamosi kwenda kuisupport timu yetu.
Bana.
Timu yetu ya taifa tunayo, lakini mambo mengine nayo pia yanaendelea.
Kuna chaguo lingine kwa sababu sawa kiongozi.
Yes, ni kweli hilo huwezi kukataa, lakini kasema jambo tulikuwa nalo la muhimu sana.
Kabla hilo chaguo lijaja, tafadhali aliokota funguo ya pikipiki ziko mbili, kuna funguo ya kuwashia na funguo ya tenki.
Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anajitoa usiku, anajitoa mchana kuhakikisha kwamba anaisupport timu ya taifa Tanzania.
Pia tutampatia zawadi ya jezi hapa akileta hiyo funguo.
Waandishi wa habari mmekuwa mashuhuda kwa namna ambavyo mama ameahidi zaidi ya bilioni 1 kuelekea katika mashindano ya CHAN.
Funguo ya pikipiki ambayo ameokota ukileta hapa juu unapatiwa zawadi ya jezi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri wa kwenda kuzungumzia mashindano ya CHAN kuliko ni kuzungumza kitu kingine chochote.
Pikipiki aina ya TVS. Tafadhali ukileta hapa unapatiwa zawadi ya jezi.
Kwa hiyo katika hili waandishi, naomba mtusamee, lakini niwapongeze sana, mnafanya kazi nzuri, mmeonyesha uzalendo wenu wa dhati, mnazunguka na timu ya taifa na mashabiki wa timu ya taifa Tanzania, mnaenda kuwafahamisha Watanzania kwa namna ambavyo mashindano ya CHAN tunapokwenda kuandaa.
Tuendelee na chaguo. Bwana. Unajua tupo kwenye eneo hili. Kuna vitu lazima tuvizingatie. Ni kweli. Kuna mwanangu nimemuona hapa.
Hili mna appreciate sana waandishi. Niwapongeze sana, mmeonyesha uzalendo wa kweli na hili ndio jambo ambalo mnatakiwa msimamie kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano, hususan kwenye michezo.
Kwa sababu maalum. Bwana mwanangu paki njoo. Safi sana.
Mnajitoa, hongereni sana.
Huyu hapa tutapaki mpaka jioni hapa.
Tumejitoa kwenye kuizungumzia timu ya taifa, lakini pia CECAFA nayo iliyofanyika kule mkoani Arusha.
Hapa tutapaki mpaka jioni kwa niaba. Mpaka jioni hapa. Kwa niaba.
Naomba utupe kwanza namna ambavyo kama umetazama zile mechi kulingana na maandalizi kutokana na timu ambayo tunaenda kupambana nayo.
La sivyo hapo unaweza kukuta makaratasi kama 20 mbele ya kioo pale. Kwenye jambo la nchi karatasi haihusiki.
Watanzania tuko tayari, vijana wako tayari kwa namna ambavyo unatazama wewe kama mshabiki wa Tanzania?
Bwana tunajitetea tetea hivyo hivyo tena. Unaona hayo machaguo?
Binafsi nina imani sana na timu ya taifa ya Tanzania.
Yale machaguo umepointi sana.
Kwanza kuanzia kwa mwalimu Hemed Morocco, msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio.
Ukifika sehemu lazima uzingatie. Lakini kiongozi, tuendelee.
Nafikiri wamepata muda wa kutosha kuandaa vijana.
Mimi mwenyewe kama nimeona bwana.
Vijana walifanyiwa maandalizi kuanzia kule Misri, vijana wakaenda Arusha wakashiriki yale mashindano yaliandaliwa na CECAFA.
Mpe 4. Nakupa moja. Unajua siku zote huwezi ukafanya hili jambo bila kula.
Utaona namna ambavyo timu ina mabadiliko makubwa. Binafsi nina imani nao na Watanzania wana imani na wachezaji wetu, na naamini wao wamebeba dhamana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yaani hivi vyote tunaringa hapa kwa sababu tumekula. Uongo kiongozi? Sahihi kabisa. Kwa sababu tumekula.
Leo Watanzania tuko zaidi ya milioni 60.
Kwa lazima azingatiwe sana yule ambaye anatuandalia sisi kula.
Wao ndio wanajeshi pekee ambao walioteuliwa kwenda kuipambania nchi katika mashindano ya CHAN.
Dada yangu hapo, njoo. Huyu aliovaa iPhone hizo, sijui ndio iPhone sijui nini hizo.
Sisi kama Watanzania, kama wachezaji wa 12 tunawaahidi tutakwenda kutimiza majukumu yetu, tutakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Njoo hapa. Unajua ukila lazima ndio unakuwa na appetite nzuri kabisa kula.
Kwa hiyo binafsi lazima niseme Watanzania tuna imani nao vijana, na watakwenda kupambana kuhakikisha kwamba yale ambayo Watanzania tunahitaji yanakwenda kupatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wapi? Macho yako yanaona kama mimi. Na wewe uliona kumbe nilikuwa nasubiri muda. Naomba Yeye kakwambia anasubiri muda bwana.
Eneo gani ambalo unavutiwa sana kuelekea katika hii mechi ya Burkina Faso?
Bwana basi safi pia, lakini na mimi pia nilikuwa naomba niongee swala moja kidogo.
Tuambie eneo gani kwenye uwanja unavutiwa sana kwa aina ya vikosi ama kwa aina ya wachezaji ambao wameitwa kambini?
Unajua hatuwezi tukapata mtoto bila mama, si ndio?
Maeneo yote ya wachezaji kuanzia goalkeeping mpaka mtu wa 11 yote navutiwa nayo.
Niambie. Bwana hapa kuna bi mkubwa mmoja hivi anaonekana kwa umri tu ametuzidi wengi, lakini ameacha shughuli zake na wameacha shughuli zao, wamekuja kuangalia jambo la taifa.
Lakini kikubwa kitu ambacho kinachonivutia zaidi kuona benchi letu asilimia 99 linasimamiwa na makocha wazalendo. Ni jambo ambalo limenipa faraja sana. Wakati mwaka 2023 tunakwenda kushiriki mashindano ya AFCON, Pale Morocco mimi nilikuwa shuhuda.
Kuna watu wanakutafuta kwa macho. Mtu anaweza akamtafuta mfukoni mifukoni yuko humu.
Kwa mara ya kwanza kocha Mtanzania Hemed Morocco anakwenda kupewa dhamana kulisimamia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nimemuona. Umeona eh? Sasa usiniangalie mimi, naangalia wapi? Mimi nimemuona.
Leo wazao wametuonyesha kwamba wanaweza.
Mimi nilikuwa naomba univalishie wamama ambao wameacha shughuli zao na wamekuja kutusupport sisi watatu tu.
Tumewaamini katika timu ya taifa, wamekwenda wameweza. Leo tunaandaa mashindano ya CHAN 23, 24, 25.
Sio mabinti, wamama watu wazima watatu.
Lakini lazima tuamini 2027 tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo binafsi lazima niseme na imani kubwa sana na timu ya taifa ya Tanzania, na mimi naamini maandalizi waliyopata tutakwenda kufanya vizuri na hili litabaki ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wako wapi? Wewe sasa macho yako yanaona mama ya kwangu? Maana ukisema mama huyu sio mama. Mimi nimemuona Kuna mama yule pale pembeni pale, naambiwa mama yule Haya, njoo mama.
Zungumza na mashabiki ambao tayari wamekata tiketi na wale ambao bado hawajakata tiketi, lakini pia kuna ule utamaduni wa kufika uwanjani na kutulia.
Kweli mtu ukilala na bahati yako bwana.
Sisi ndo tunaofungua mashindano.
Mama wa kwanza njoo.
Zungumza nao kwa ajili ya kuhamasisha na kurukaruka kiwanjani kwa ajili ya mchezo huu.
Haya, huyu ni mama wa kwanza baada ya kwanza kumuona mama.
Kwanza niwaambie Watanzania, mashindano ya CHAN kwanza ni starehe.
Kuna mama yule pale.
Mashindano ya pili ya CHAN kwa namna ya pili ni fursa, na mashindano ya CHAN kwa namna ya tatu ni mtoko.
Yule pale mama. Njoo na wewe pia. Safi sana.
Lakini katika nafasi ya pili inahitajika kusimama sana kuambia Watanzania kwamba mashindano ya CHAN ni fursa. Fursa kinamna gani?
Wametimia watatu. Wametimia. Angalia saizi zao.
Nimepata bahati kwenda kushuhudia mashindano ya AFCON 23 Morocco.
Tutakupa usijali. Hakuna shida. Tuangalie saizi za mama tupatie.
Nimeona namna ambavyo wa Morocco walivyojitolea na kutumia fursa ambayo inakwenda kuongeza kipato chao katika kipindi chote ambacho mashindano yanakwenda kufanyika.
Haya. Asante mama. Asante. Asante. Haya, tuendelee kiongozi.
Leo hii tukaenda kutumia mashindano hayo vizuri.
Mama nao mama yule ashakuja ameshuka? Tayari.
Kuna wasafiri watahitaji kusafiri wageni kutumia bodaboda. Kuna wageni watahitaji kusafiri kupitia bajaji.
Dua zako baraka za mama.
Kuna wageni watataka kusafiri kutumia daladala na kuna wageni watahitaji kulala.
Hizi ndio baraka ambazo tulikuwa tunazitaka.
Lakini pia tuna fursa ya kuonyesha asili yetu. Leo hii inawezekana mtu ukaenda kuchonga chungwa ukalichonga ukauza, ukaleta madafu ukauza.
Wakati huo tunaendelea na zoezi, nilikuwa naomba tu kuwajuza kwamba yule ambaye atakuwa ameokota funguo za pikipiki aina ya TVS ambazo ziko mbili, atakuwa pia anajichukulia jezi saizi yake moja.
Kwa hiyo niwaambie sana Watanzania, tutumie kama fursa ya kuona namna ambavyo tunakwenda kuongeza kipato. Lakini nimesema cha mwisho ni mtoko.
Hatari sana.
Juzi nilikuwa namsikia kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, mzee wetu Mlilo, anasema umejipanga katika ulinzi, wako vizuri, wako sawa sawa.
Safi sana. Niwakumbushe tu ya kwamba hapa tunaendelea kugawa jezi pasipo masharti yoyote, lakini kuna jezi ambazo zinapatikana kwenye magari yetu pale, ukinunua tiketi unapata jezi kama zawadi, na hiyo inakuwa ni zawadi.
Maana yake tunapozungumzia mtoko na tunapokwenda kuhakikishiwa ulinzi na usalama, tuna uwezo wa kubeba familia zetu kwenda kuangalia mashindano haya katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni walai sana Watanzania.
Baba yangu si una tiketi na jezi ushapata hiyo tiketi imechanwa hiyo, maana yake jezi ushapata.
Kwa umuhimu pekee inahitaji kusupport timu ya taifa Tanzania, lakini pia isitoshe tunahitaji kusupport mashindano ya CHAN.
Ngoja niendelee na machaguo. Dogo njoo dogo. Pandisheni binti, binti usiondoke. Njoo, binti njoo.
Maana yake kuna mashindano ya CHAN na kuna timu ya taifa ya Tanzania.
Njoo. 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 Na huyu dogo namuona.
Inapocheza timu yetu ya taifa tujitokeze kwenda kuipa support, na zinapokwenda timu nyingine, kwa sababu sisi ndo waandaaji, basi pia tutenge muda wetu kwenda kusupport.
Panda hapa. Njoo hapo. Safi, tafutie size yake. Na huyu pia atafutie size yake. Huyu tafuta kama ni ya mwanangu, tafuta size yake.
Kwa hiyo kubwa ni waombe wa Tanzania, tarehe 2 saa 2 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaisupport timu.
Manake huyu anaendana endana na wanangu wale wawili.
Mimi na wewe tutakutana Benjamin Mkapa.
Inshallah, inshallah.